Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Na machozi yangu yote namalizika, mie nitalala na nani? We unaenda. Unajua anakwambia ninaenda. Lakini natoka Mombasa nasema wewe unaenda.
Naenda. Anaitwa Jose.
Eh, anaitwa Yote.
Jose, sio Jose Mourinho.
All right, all right.
Jemo. Ni Friday hivi Jemo.
Karibu sana Gogosimo.
Yeah. Yeah.
Yeah. Usijali.
Ai.
Tuko home.
Haya.
Eh. Eh?
Nashukuru sana.
Kuna vijana ambao ni wengi wanasikiza, na vijana wa siku hizi vile tumesema kwamba si wengi wanataka kujihusisha na bendi.
Naam.
Wengi wanapenda kwenda, okay, ni teknolojia ndio, wataingia kwenye studio dakika 5 ashamaliza track na ameondoka. Na pia vile vile kuna wale vijana ambao pengine wako shuleni ndio wanaanza, wanataka kujenga talanta zao. Sijui utawapa ushauri gani? Maanake wewe umetembea na wengi, umeperform na wengi, umefika kwingi.
Kusema kweli advice ya kwanza nitasema kusoma muhimu, because education is power. Na kujifundisha. Kama unataka kuwa mwanamuziki ni vizuri ujue chombo kimoja kama si viwili. Mimi napiga vyombo vitano. Si lazima uwe James Gogo. Si lazima uwe mimi, lakini lazima upige chombo kimoja ama viwili ambayo itakusaidia. Itakusaidia kwanza kuelewa kuandika mziki wako. Kama unapiga gitaa ama unapiga keyboards, utaweza kuarrange mziki wako, utaweza kujua, utaweza kujitoa wewe. Maana ukiwa wewe unaenda kwa studio unaandikiwa, unatengenezewa track, itakuwa ni yule producer ndo ana perform pale nje, si wewe. Sasa ni vizuri ujue chombo ndio uweze kumdirect yule producer wako, umwambie mimi nyimbo yangu chords zangu ni hizi na melody yangu ni hii. Hata kama atatengeneza hapa na pale, lakini utakuwa at least wewe ndio unajitokezea, si yule producer. Maana watu wengi sana nimeona vijana wengi sana mziki wao unakuwa ni wa maproducer, si wao, kwa sababu wametengenezewa, wao wanakuja kuimba tu. Kwa hivyo umeelewa?
Yeah.
Kwa hivyo ni vizuri sana ujue chombo kimoja ama viwili, itakusaidia.
Yaani kwa ufupi ni kwamba wamepikiwa, hawajui kupika.
Kupika na
Ni vizuri kujifunza upishi.
upishi ndio kikiumana, hata kama kuchemsha mayai utachemsha na mikate utafune.
Naam. Ama sio? Na kupikiwa saa yote pia wazomwa na tumbo, afadhali ujipike mwenyewe.
Kabisa. Muhimu sana, yes.
Na kuna vijana wengine pia wanapenda mambo kwa haraka haraka. Unaona mtu ameingia kwenye mziki, amejaribu wimbo wa kwanza hujahit na kadhalika, wana give up, wanaenda.
Ukitaka chako lazima uvumilie, na wenyewe wasema ukitaka cha mvunguni sharti uiname. Kwa hivyo lazima utake time kwa kila kitu. Mapishi, ukitaka kuvaa nguo huwezi vaa, huwezi vaa nje ndani. Lazima uwe mwangalifu na uwe utake time.
Na pia mvumilivu ula mvivu.
Unaelewa? Ule mbivu kabisa, ushaona? Kwa hivyo ni muhimu sana utake time kwa kila kitu ambacho unataka kufanya. Lazima utake time na ujaribu kuangalia utapata advice kwa nani, na utaangalia mentor wako atakuwa ni kina nani, na unafuatilia nani, na unataka kwenda wapi. Ufanye mziki kwa sababu ya starehe tu. Unafanya mziki manake mziki unalipa. Hiyo ndio itakulipia kesho na itakuangalia maisha yako na labda familia yako. Na Facebook pia kuna Gogosimo, alafu kuna pia ukitaka Gogosimo page iko Gogosimo, na pia kuna page James Jose. Ya Instagram the Gogosimo Band, na bado kuna James Jose. Yes. Na email yangu utapata kwa website. Ukienda kwa website utapata kila kitu, www.gogosimo.com, utapata email pale, utapata james@gogosimo.com ama jose.james, ama namba ya simu iko hapo 0728025272. Ukiwa imekupita ndugu yangu, utaenda kwa website tutaangalia.
Okay.
Ukienda ukisema tu Gogosimo utapata website, utapata Facebook, utapata Instagram, Twitter, kila kitu utapata na utaweza kunipata kwa urahisi.
Simo, tosha.
Gogosimo unakaa wewe ni mtu msito wewe, waelewa mambo wewe.
Ajimanya huyo, anajijua.
Ah, ko sawa wewe.
Anajijua.
Kilugha mtani unasema wewe mshenzi wewe.
Tena.
Yaani uko juu mwanangu.
Mshenzi.
Noma mwanangu.
Bwana.
Ushanipiga piga mimi bila.
Maana hata
Sawa bana, sawa.
Aya.
nimekucheki hivi naona kama hujapata mchumba bwana, niko na dadangu bwana, tabia mbaya unaweza mfunza funza tabia mzuri.
Mshenzi kabisa. Mtoto wa 4.
Tabia nzuri. No, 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 tuombe Mungu nina wanne.
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya Jambo Kenya.